Naam, tumekutana tena kwenye Kipyenga cha Mwisho. Kama kawaida huwa tunakutana hapa kila siku za Alhamis mara baada tu ya mshike mshike viwanjani. Kinachofuata ni Kipyenga cha Mwisho. Madhumuni makubwa ni mawili. La kwanza kuonyesha pale ambapo waamuzi wamefanya vizuri katika uamuzi wao na matukio mbalimbali yaliyotokea. Lakini cha pili kuonyesha pale ambapo kwa bahati mbaya maamuzi yao ya kuendana na usahihi wa sheria jinsi ambavyo imeelekeza na zile kanuni zake zile, kwamba sheria labda namba 13 vipengele vyake vile pengine kuna kimoja kwa bahati mbaya hakukiona au hakufikiria, kwa sababu anatakiwa kuamua ndani ya sekunde chache tu. Sisi tunapata mpaka replay dakika nzima tunaangalia, tunakuwa tumeona vizuri zaidi kuliko yeye. Vyote hivyo tutavijadili hapa kwenye Kipyenga cha Mwisho. Karibu sana, mimi ni Pascal Kabombe na kama kawaida niko na Osman Kazi. Kabla sijamkaribisha, kwanza nimkaribishe kwa ishara. Sasa mbona sina kadi?
Sasa kadi ya kazi gani tena?
Si nimekuita?
Umepuliza filimbi, umenifanyia ishara nije, au sio? Nimeanza kuja.
Njoo.
Sasa kadi ya nini? Unaona? Ndo nini?
Usirudie tena.
Nenda zako refa.
Hapo ningekuwa na kadi ningekupa. Ukinifanyia hivi, ningekupa kadi.
Sasa una kadi, mimi najua una kadi, naona kwambia nenda zako wala unisumbui.
Bahati mbaya sina line, ningeongea nao. Kwema ndugu yangu.
Alhamdulillah, lete wapi?
Mambo yanakwenda. Muda nilikukimbia kidogo. Nilikuwa niko likizo.
Una mambo mengi wewe kama maji. Unajua watu wana mambo mengi kama unga.
Nilikuwa likizo.
Unga haina mambo mengi kama maji. Maji ina mambo mengi kuliko.
Maji vingi zaidi kuliko unga ngano.
Sasa wewe maji, wewe sio unga. Vipi Pasco? Salama kabisa.
Safi, leo tuko vizuri huko.
Habari za kaka. Naanza moja kwa moja kwa kuambia jambo moja kabla hujanipeleka mapumziko.
Ndio.
Simba na Yanga 4 zilichezwa.
Ndio.
Nilikuwa nahangaika kutafuta incidents. Ya tano nimepata hata incidents hivi. Twende mapumziko.
Maana tafsiri yake naelewa kwamba ni nyingi zimejaa. Ndio maana ya hiyo. Bila shaka hata wewe kwa mdogo ulifanya jambo kama hilo. Lakini kwa sasa tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea tutaanza na hiyo Simba na Yanga kwa sababu ndio yeye ameweza kutuambia amepata. Kwa tunarudi alafu tunaanza na twende break. Tumerejea, twende kwenye Simba na Yanga ambayo tumeambiwa huko kuna matukio mengi lukuki yamejaa huko. Na kwenda kuchambua limoja baada ya jingine. Pascal Kabombe jina langu, karibu sana. Twende tuangalie matukio mbalimbali. Hiki ni kipindi pendwa, lakini sio pendwa peke yake, ndio kipindi pekee Afrika Mashariki na Kati. Bado nikipata safari Afrika Kusini, Nigeria, japo nilishawahi kwenda lakini sikufuatilia sana TV zao, pamoja na Afrika Kaskazini, nitaangalia kama kipo. Kama hakuna basi kitakuwa ni kipindi pekee Afrika nzima ambacho kinachambua na kudadavua matukio moja baada ya jingine yaliyotokea uwanjani. Osman Kazi.
Yes Pasco.
Matukio ni mengi, tunaanza na tukio lipi?
Kwanza naomba niweke jambo moja sawa.
Sawa.
Tunaenda kuichambua mechi ya Simba na Yanga.
Ngao ya Jamii.
Mechi ya Yanga dhidi ya Simba, sio Simba dhidi ya Yanga.
Ni Yanga dhidi ya Simba.
Ni Yanga dhidi ya Simba. Tunaenda kuchambua jumla ya wachezaji 36 kwenye mechi hiyo pamoja na technical bench.
Sawa.
Sawa. Tunaenda kuchambua matukio yaliyofanywa na hao wachezaji. Unajua mchezaji asipofanya tukio, mwamuzi hana cha kuamua. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kuwachambua wachezaji na matukio walioyafanya.
Sasa
Halafu ndio tutamwangalia mwamuzi amechukua hatua gani. Lakini
kwa yale matukio.
kwanza ni wewe mchezaji ulifanya tukio gani ambayo ina faida kwa timu yako au ina hasara kwa timu yako. Unasikia? Na hapo ndipo tutakuwa tunawatizama mwamuzi pale alipopatia na alipoteleza bila shaka. Kwa hiyo tuanze kwa kuwatizama hao wachezaji.
Ndio. Sawa.
Kuna tukio moja linazungumzwa sana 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 sana. Nimeisikia kuanzia siku ya pambano ya Ngao ya Jamii
Tarehe 13.
tarehe 13. Matukio yanayomhusu mchezaji Inonga Baka. Enoch Inonga Baka.
Ndio.
Sawa. Tuanze na tukio la kwanza ni hili hapa. Yanga wakiwa wanashambulia, inatokea incident ambayo Enoch anakuja anaucheza ule mpira na kumparamia Faisal Salum, then anafoka kwa wenzake kutokana na sasa hii.
Faisal. Imekuwaje?
Kuna mdau mmoja aliniambia Kazi, Inonga alicheza faul hiyo moja mara mbili. Nikatizama kwenye mechi nzima, nikaja nikaiona hii. Sawa, hii sio faul. Sawa, hii sio faul kwa sababu intention ya Inonga ilikuwa ni kwenda kuucheza ule mpira na alifanyikiwa kuucheza mpira.
Kucheza.
Na kwa nini aliishia kumparamia Faisal Salum? Ni kwa sababu ya spidi aliyokuja nayo, au sivyo?
Alokuja nayo.
Ya kutaka kuondoa ule mpira, yani auondoe kabisa ile ghasia iondoke kwenye zone, danger zone ya Simba, ndio Faisal Salum naye yuko kwenye njia hiyo hiyo. Lakini Inonga alifanikiwa kucheza ule mpira na kuondoa.
Kucheza mpira.
Kwa hiyo unapomparamia mchezaji baada ya kucheza mpira, hiyo hatusemi kwamba ni foul aliyokuja nayo.
Unaangalia kwanza na kasi ya mchezaji mwenyewe. Angekuwa ameupiga amesimama alafu akaenda akampush, hilo jambo lingine.
Sawa, ndio, yeah. Hilo ni yeah, of course. Sasa katika hili Inonga alichokifanya ni sahihi.
Sahihi.
Kilichomsibu Faisal ni bahati mbaya. Siwezi kusema ni sahihi, nitasema ni bahati mbaya kwamba yeye aliingia kwenye njia ya Enoch, na kwa hiyo hapa hatuna incident ya kusema kwamba kuna mtu alifanya.
Unless Faisal angekuwa kwanza kugusa mpira.
Obviously kama angeanza kucheza mpira
Alafu Inonga akaukosa akamparamia, maamuzi yangekuwa tofauti.
exactly kabisa. Sasa nakuja kwenye tukio hili hapa.
Ambalo ndio sababisha hili likawa kama nyongeza.
Allahu Akbar.
Kuonyesha kwamba nita
Simba na Yanga ngao ya jamii msimu uliopita, Ramadhan Kayoko. Sawa?
Ndio.
Raundi ya kwanza ilikuwa Kayoko tena, sina uhakika, au ilikuwa Simba na Yanga
Kwenye mchezo gani? Simba na Yanga.
raundi ya kwanza msimu uliopita. Lakini tuseme zimechezwa mechi 4 za Simba na Yanga msimu uliopita. Hapakwepo na incident hata moja ambayo inaweza ikafanana na hichi kilichotokea hapa.
Sasa kabla huja play, niwakumbushe hizo nne ni zipi, kwamba kulikuwa na mechi mbili za ligi kuu, moja ya nusu finali kombe la shirikisho la Azam na ile ngao ya jamii, kwa mechi nne.
Yeah. Ngao ya jamii ambayo ya Mayele.
Sawa.
Sawa eh?
Mayele, sawa.
Ya Mayele.
Mayele.
Au ni hivi eh?
Lakini cha muhimu atambue kwamba kuna watu wanawaumiza. Tuendelee.
Lakini utambue pia kuna watu wanawafurahisha.
Sawa. Ehe, tukio hili.
Sawa bwana. Haya. Hii hapa.
Inonga. Ukinipa uamuzi hapa mimi hapa. Hem, nipe mimi uamuzi.
Chukua.
Mimi kwenye tukio hili
Chukua. Yes.
nilikuwa natoa kadi mbili za aina za tofauti.
Okay.
Ningempa Inonga red card,
Alafu ungebaki na nini?
alafu Sure Boy ninge kwa maana kumuonyesha, alafu Sure Boy ningempa yellow card.
Aha. Kisha usibaki na kadi.
Yani kwa maana bana wewe hii simpi kabisa ichukue, lakini kwa mimi sijui, lakini twende kwenye uamuzi sasa kisheria.
Kwa nini umuonyeshe Inonga red card? Kwa kosa gani? Kafanya nini Inonga?
Mpira ulikuwa wa kwake. Alikuwa na uwezo wa kuuhamisha bila kunyanyua mguu kwa kiwango kile alichokinyanyua, kwa sababu sio kwamba alikuwa anaenda kukaba, si kwamba alikuwa anaokoa, yeye ndo alikuwa na dribble.
Aha.
Angeweza kutoa pasi ya kawaida hata kama anaamua kuupiga, kwa sababu pale haokoi, hafungi na mpira ulikuwa wa kwake.
Ndio.
Kwa kusema hakuwa na dhamira inabidi ujustify kwa maelezo mengi.
Jiamini, Pasco, unachokisema jiamini tu. Sawa. Napenda sana uniambie kitu kwa kujiamini.
Sina jamini.
Sawa.
Si nimesema ningekuamie.
Nimeona kama vile nikwambie umenirahisishia kazi yangu. Nikupe tu salamu hizo kwamba umenirahisishia kazi yangu. Inonga anamiliki mpira, anakwenda, hana hatari yoyote, hana hatari yoyote, anakuja Sure Boy.
Ndio. Anao yeye. Hatari yote hamna.
Sawa. Sure Boy amemchallenge vibaya.
Hapana.
Kuna challenge yote mbaya?
Hamna.
Huu mguu umepanda juu kufanya nini? Mimi naanzia hapa hapa. Sisubiri chochote kingine. Mimi nataka hapa hapa hapa. Huu mguu umeenda kufanya nini?
Mpira unamiliki wewe, mtu hajakufika.
Inonga
Unajua hata Shaboy hajafika hata kwenye mguu.
hajakuhatarishia maisha yako. Naomba utizame position ya Elisasi.
Karibu mno.
Engo aliyopo perfect angle.
Yaani hamna mtu amzuia, yes.
Sawa? Inonga Baka, mimi nataka ni deal na Inonga Baka. Alikuwa na nia gani kwa Sure Boy? Alikuwa na nia gani? Haja kunyanyulia mguu Sure Boy, haya ipo chini, amekuja kwa spidi ya kawaida, ana block nani njia yako, au sivyo usiweze kumpita.
Miguu yote miwili iko chini. Kwanza alikuwa na block njia.
Haja wewe unanyanyua mguu kufanya nini kama sio ulikuwa unataka huyu mtu asiendelee na mchezo? Brother,
Hivi kutoka kadi yote
yani kwa kweli nilimsikia James Samuel akifanya ai, mimi nilifanya hivyo kwenye screen hapo juu. Sasa Mungu! Alafu nilijua kabisa Inonga red card. Nilijua kabisa. Nilisema pale, jamani kadi nyekundu. Brother.
ukapata surprise.
Na nikuambie tu
Dakika ilikuwa bado kipindi cha kwanza eh?
kuna mtu, ilikuwa edit time ya dakika ya kwanza.
45 plus ya.
Kuna mtu mimi nilimwambia hii mechi amepewa Elisasi, nimeshapata content. Elisasi tu kuchezesha hii mechi, mimi content nayo. Hii hapa content nimeipata. Huyo mtu atakubaliana na mimi. Na aliniambia, kazi wewe umemkariri. Nikamwambia mimi nakwambia ikitokea incident ya penalty, ikitokea incident ya kadi nyekundu, hatotoa. Kaka, sinamuona kila siku. Sinaona uchezeshaji wake. Bado haijaniondoka kichwani tukio la Kichuya kumpiga kanzu Kevin Yondan.
Hiyo ndani eh.
Kevin Yondan anaukumba ule mpira na mkono, inakuja hii hapa.
Anaupita.
Brother, baada ya Simba na Yanga ya mwisho aliyochezesha yeye, zimechezwa Simba na Yanga nyingi, 5 nimesema zimechezwa hapa katikati. Nilikuwa sipati content.
Wanakubania.
Walikuwa wanafanya kazi vizuri.
Si ndio wanakubania, wanakunyima weka content.
Nilikuwa napata kazi niliyokuwa naipata ni ya kuelimisha, lakini hii sielimishi. Hapa sio kuelimisha, Sheikh. Hapana, this incident was a very very clear red card. Hii straight, bila nani, bila kupapasa macho.
Straight.
Na kwa position aliyokuwa nayo na incident iliyotokea, hebu naomba nione kitu kimoja. Incident hiyo imetokea, okay, anakwenda pale, yes, alifanya vizuri, ameingia kwenda
Kutuliza kwanza jazba, yes.
unasikia? But kaka, no, hii haikustahili. Yaani hii mechi sijui Inonga kaimalizaje. Sijui.
Wakati mwingine bahati. Alafu mimi nilipenda, sio kitu kizuri, lakini nilipenda reaction ya kwamba kama kazimia hivi.
Mimi nachotaka ni, unasikia?
Alishajua anapewa red card.
Of course, of course. Mimi ninachotaka kutizama ni jambo moja. Hawa wachezaji, kwanza hebu naomba nitoe wito kwa viongozi wa timu. Timu zote zinazoshiriki ligi kuu, championship, daraja la pili, waamuzi wametapakaa kote hizo timu zilipo.
Hivi kwa nini kusiwepo na sessions za waamuzi kwenda kwenye hizi timu wakati wa pre-season, hata wakati wa...
Hasa pre-season.
Naomba nikwambie kitu moja. Masaubuye kuna siku aliwahi kuniambia, Kazi, sisi kila baada ya mechi wachezaji wanakuwaga na program ya kukaa kuitizama kipenga cha mwisho. Unaona hiyo? Kumbuka Masabwire ni msemaji wa timu ya Ruvu Shooting ambayo kocha wake ni mmoja kati ya makocha bora nchini, Charles Boniface Kwasa Master, au sio?
Ndio.
Ni mtu ambaye ni wanasema nini? Ni mfuasi wa discipline.
Yes.
Sawa? Ndio maana labda wale wachezaji
Huwa wanaangalia.
hivi hizi timu zingine, Inonga ni mchezaji bora, ni defender bora wa ligi kuu ya NBC msimu uliopita.
Akitoka kuwa beki bora kwao
Kwao anakuja kwa beki bora Tanzania, alafu unakuja kutufanyia kitendo kama hichi.
Tanzania.
I don't support this, kusema ukweli, hapana. Yani hii sasa mimi angenifurahisha sana kama angemuonyesha jezi yake. Sio jezi ya Sasi, angemuonyesha Inonga jezi yake.
Jezi ya Inonga.
Kwamba bana, wewe jezi yako ndio inayokustahili, hebu nenda kapumzike.
Na reaction ya Sure Boy?
Sawa. Yellow card of course. Kama kungekuwepo angekuwa amempiga na yeye, yes.
Amerusha ngumi au nini ingekuwa red card ya.
Unaona hiyo? But umeona alikuwa anaishia kama kumsukuma, hakumpiga. Unaona, so Sure Boy hapana. Na obviously kwa kila kilichomsibu, unajua angeweza hata kumtoa roho pale Sheikh.
Ile hatari.
Ya ile buti ilikuwa mbaya sana Sheikh.
Kwa zile 6 zingefika kwenye koo, Mungu aepushie mbali.
Hapana. Ai. Mwenyezi Mungu ametulania.
Nadhani hili sasa watu wamepata somo la kutosha.
Sasa goli la pili ya Mayele offside.
Goli la Mayele offside.
Mbona kuna kichwa? Mimi nimeambiwa Kazi, Mayele alitoka offside position kufuata mpira. Nikamwambia yes, kweli alitoka offside position. Hakutoka offside position. Alitoka nyuma kufuata ule mpira. Lakini naomba tuangalie.
Tuangalie.
Je, ilikuwa offside kweli?
Mpira ulikuwa na Dickson Job, akampa Mayele, akatani, kama anapiga akafinya, ya pili akapiga.
Kuna mtu kapigwa tobo hapo.
Enzi zetu tunahesabu mawili.
Ngoja, ngoja. Nani alipost? Kuna mtu alipost. Nikaambia kaka umesahau enzi zetu sisi tobo ni magoli mawili.
Bana hapa kwanza wakati mpira hujatoka kwa Job na kusaidia kidogo.
Bye.
Ouattara alikuwa amevunja offside. Ameivunja offside.
Alikuwa karibu zaidi,
Na goalkeeper na lango kule
alikuwa mchezaji wa pili wa defending team karibu na mstari wa goli lao.
alio karibu zaidi na wa goli kuliko opponent wake.
Mayele hapo alipo kwa namna yoyote ile, ni kweli utamwona anarudi, hakurudi, yani alicheza cheza pale.
Haikuwa offside. Ndio. Anarudi kuchukua. Pale pale tu.
Yeah. Sasa huyo ndugu yangu ambaye aliona hii tukio, inawezekana alimuona ile hatua alizopiga, alafu Shabalala anarudi ndio akaona kwamba huyu alikuwa offside. Hakumuona Mohamed Ouattara position aliyokuwepo.
Ouattara.
Kwa hiyo hii haiwezi kuwa offside kwa sababu kulikuwa na wapinzani wawili nyuma ya Mayele ambao ni defending players.
Sidhani kama ni Ouattara yule. Kwa sababu Ouattara ndo huyu hapa anamuacha.
Ni Ouattara. Hebu ngoja.
Yule kule nani? Patrick Israel yule.
Huyu nani? Huyu. Okay.
Ouattara ndo huyu hapa amejisahau akamwacha.
Yes. Yes.
Ukianza hiyo clip Ouattara yuko na Mayele, akajisahau akamwacha tu, ndo ilikuwa kosa lake.
Akaanza kunyanyua mkono.
Ni Israel ndo nani?
Okay. Israel Mwenda, yeah.
Ndo ya.
Sasa ndiye aliyemweka Mayele onside. Kwa hiyo goli hii hapana, hakuna offside.
Na la nani yule?
La nani? La nani?
Yule alichukua kiatu kafu kule. Na yeye anasema alikuwa offside.
Nani? Nani?
Siku mtu kachukua kiatu kafu kule cha goli bora.
Lazima tumpe heshima yake bana. Mtu kaleta kiatu cha kafu Tanzania si jambo dogo.
Ni nani? Ah, okay. Sawa, Sakho. Pape Osman Sakho
Babu, sisi huwa tunaangalia kwenye TV zile zawadi watu wanapewa tu. Tumeanza kuja kuziona kwa alikuwa ni Samatta mchezaji bora wa ndani.
wa bara la Afrika. Yes.
Ndio kwa mara ya kwanza sisi tunaona zinakuja Tanzania. Sakho naye ametusaidia, imekuwa heshima kwenye ligi japo zawadi atapeleka kwao. Watu wengi wanaona ni offside kutokana na ile delaying ya mpira kufika.
Mtoto kabarikiwa sana. Yes. Yes, kabisa.
Yaani ile delaying ya mpira imesababisha Sakho ajikute peke yake.
Alafu defense haikumfuata.
Haipo, haikumfuata. Yes.
Defense ilibaki ime. Bwana, kuna mtu akaniuliza, sasa picha ya Mama Samia vipi tena? Nikamwambia jamani,
Sensa.
tunahamasisha sensa. Tunahamasisha nini?
Sensa.
Sensa. Ndio. Na mechi ya Simba na Yanga kuna halaiki kubwa ya watu.
Na hata watazamaji.
Na huku kwenye TV ndo hivyo. Mimi na wewe tulikuwa studio tunahamasika tarehe 23 wale ndugu zetu watakapokuja kuja kutuuliza maswali, bwana una laptop au una simu ngapi na nini, au sio?
Kuhesabiwa. Nilikuwa napitia pitia ratiba, sije tarehe 23 nikawa nimeenda kwenye mechi ya mkoani.
Tuwaambie.
Sio kwamba si nitahesabiwa, lakini nitakuwa nimehesabiwa katika walolala hotelini.
Waliosafiri, waliolala hoteli.
Walolala hotelini.
Tarehe 23.
Kwa sababu hata ukilala hotelini utahesabiwa hapo hapo hotelini.
Inshallah mimi nasafiri tarehe 23, lakini jioni nitakuwa nishahesabiwa nyumbani.
Utakuwa ushahesabiwa.
Sawa. Kwa hiyo hii tukio sizungumzii ishu ya kurushwa kwa chupa au nini, kwa sababu alitaka mwenyewe, unaenda kushabikia kwa watu uliowaumiza, unategemea kitu gani?
Hapa anaiomba pasi kwa Chama, wakati Chama anapiga tu Kibwana Jobu.
Haya, hapo bado hapo. Jamani, hebu tusaidieni, tusaidieni hapo. Kuna offside hapa?
Offside hapo hakuna.
Ah, ngoja. Mimi mbona naona kama kuna offside jamani?
Hamna.
Mimi naona offside.
Zaidi ya wachezaji watatu.
Mbona mimi naona offside? Twende hapo.
Umeona?
Wako wachezaji wangapi?
Wachezaji wawili, Jobu na Kibwana, wako karibu zaidi na mstari ule.
Wawili. Ambayo hapo ndipo napoamuaga kufanya hivi. Sheikh Salim, naomba uniweke kwenye kamera, au sivyo?
Ndio.
Hapa lazima umpigie salute mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono.
Saluti kwa bwana Mkono.
Bwana, huyu mtu mimi namheshimu sana.
Kwanza angalia aliposimama na huo mstari wa offside ulivyo.
Nasema huyu mtu mimi huwa namheshimu sana.
Sasa wana Dickson Job.
Alafu uzuri mmoja, simheshimu kwa sababu ni mwalimu mkuu kwenye shule katika wilaya niliyozaliwa mimi ya Korogwe, lakini kwa kazi anayoifanya anazidi kutupeperusha watu wa Korogwe.
Ala.
Anatupeperusha watu wa Korogwe ipasavyo.
Mamangu pia anatoka Korogwe, kwa hiyo anatupeperusha.
Umeona Sheikh? Anatupeperusha vizuri watu wa Korogwe. Kwa hiyo jamani, hii hakuna shaka kwamba wakati mpira ulipokuwa unatoka kwa Clatous Chota Chama, Pape Osman Sakho was on an onside position.
Okay. Clear goal. Alikuwa on.
Hapakuwepo na hii. Naomba nimdedicate rafiki yangu AVD. Hii na mdedicate AVD kwa sababu ndo alikuwa mtu wa kwanza. Barakasi ile offside ile. Na Barakasi Alhamis mimi ukiyeyusha tu mimi nakufuata huko huko studio. Njoo sasa nakusubiri.
Haya, tumeondoa utata magoli yote mawili.
Sawa. Of course. Sasa shehe wangu, hebu twende na hii kwanza. Sijui nini kilichokuwa kinaendelea katika kichwa cha ndugu wangu Sasi, but hebu angalia haya matukio.
Foul.
Umeona hiyo?
Yes.
Mbele ya macho yake.
Ile ilikuwa foul kwa sababu Kibwana alimkuta kwelikweli Sakho ile.
Sawa? Umeona hiyo? Kwa nini hakuyamua?
Hii ni foul yenye kadi.
Yes, let's challenge.
Ni late challenge.
Amechelewa kufika.
Yes, ni late challenge. Ilitakiwa amuonyeshe kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Na haswa ukizingatia, unajua tunaambiwa kwamba lazima uwe makini. Kuna wachezaji wanakuwa ni swala. Kwa nini tunatumia mfano wa swala?
Wanawindwa sana
Wanawindwa na binadamu, sisi wenyewe tunapenda nyama na wanyama wenzao, unasikia?
na wanyama wenzao,
Wote wanawawinda. Sako ni swala, anawindwa. Sawa. Inapotokea incident kama hii, mwamuzi kama mwamuzi una haki ya kumprotect kwa kumwadhibu yule ambaye anamwadhibu.
Kutuma message kwa wengine ya.
Sasa foul kama hizi ni vizuri tukawa tunazihukumu. Na labda niseme kitu moja, narudi sasa upande kwa ndugu wangu Kibwana. Tulikuwa naye kwenye mechi ya Samakiba, mechi ambayo niliondoka na jezi ya Mayele. Sawa eh?
Hata mimi ile Mayele akikaa vibaya jezi yake nachukua.
Au sivyo? Kwani kuchukua jezi ya Mayele issue?
Anaweza nikamwomba akakataa. Sasa naambia akikaa vibaya napita nayo.
Unaondoka nayo.
Mimi simetoka Arusha.
Una matatizo. Unasikia bana? Sasa tunapowazoesha wachezaji wetu, anapofanya incident kama hii, hatumuonyeshi kadi. Madhara yake unaweza kuniambia Pasco?
Anaweza karudia afu ikawa mbaya zaidi. Au aliyechezewa akarudisha.
Akarudia akiwa ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Kibwana ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania.
Yes, yuko national team, yes.
Sawa. Ni mchezaji wa wawakilishi wa Tanzania.
Kwa michuano ya kimataifa.
Nani Champions League, CAF Champions League, au sivyo?
Anaweza kaona ni kawaida.
Anaiwakilisha Yanga. Akaona kumbe kawaida.
Ikamgharimu kule
Ikamcost yeye pamoja na timu pamoja na taifa.
na timu ambayo atakuwa kwa wakati huo anacheza, yes.
Kivipi itaigharimu vipi taifa? Ameonyesha second yellow kwa kosa hiyo, red card. Yanga wanacheza pungufu. Mwenyezi Mungu awaepushe, wanatolewa kwenye mashindano kwa sababu ya red card aliyoonyeshwa yeye, au sivyo? Point za nchi kwenye kupeleka timu nne zinapungua.
Zinapungua.
Umeona? So ni vizuri Kibwana aelewe kwamba kitendo hichi alichokifanya, okay, sasa amemwacha, but ni makosa, ajaribu kuepuka matukio kama haya. Sawa kaka?
Sema jamaa naye msumbufu.
Kwani Kibwana msumbufu kidogo?
Anasumbua sumbua, hata kuchukua ujiko upande wangu, kwa nini usihamie upande mwingine?
Okay. Nakuja kwa huyu bwana mkubwa huyu
Alojirusha kwenye machela.
Morrison. Amerudi kwenye klabu yake iliyomleta. Sawa?
Aloanza nayo Tanzania.
Ameanza upya. Hapa dakika ya 90 plus Elisasi anamrushia mpira, anauacha.
Kwanza yeye kaupiga kuingiza ndani. Sasa anamrushia akaukwepa.
Tena kaukwepa kabisa.
Kaukwepa.
Tazama hapa. Yeye hapa anamrushia, anaukwepa ule mpira.
Akatie ndo mpigaji.
Yes. Sawa. Anamwambia mimi na manage.
Na muda. Alikuwa analalamikiwa na mchezaji wa Simba.
Yes.
Akamwambia, msijali muda ninao mie.
Mimi na manage. Sawa.
Huyu na mudu huyu.
Anamsisitiza. Kwa nini ausogeze? Toa kadi sasi. Toa tu kadi, atarudisha mwenyewe.
Hata kabla hujairaise.
Yaani mwamuzi, kazi yako ni kumkomanda mchezaji, fanya hichi, sio wewe umfanyie.
Na hii hapa alikuja lakini akampa
Sawa. Sasa hii ndio anakuja dakika ya 93 ya mchezo.
90.
Kilichonichekesha ni kitu kimoja. Hapa mpira wa ameukwepa nini, mpira unaenda kule, sijui anafanyaje nini. Boko anaenda kumlalamikia, anaambia okay sawa, mimi nitalinda muda na kadhalika.
Muda wenu upo, msijali, mimi ndo mtunza muda.
Sawa. Mpira unawekwa hapo, ana balance.
Anaweka nje ya akile.
Okay.
Mtata huyo.
Haya.
Mtata hadi kwenye kuvaa medali, uliona ile? Anachagua mtu akumvalisha, hapa akajiangusha.
Hapa angalia. Hapa anajidondosha. Sawa, anakuja mwamuzi hapa, sawa, kama onyesha kadi ya njano.
Hapa sawa kabisa, sahihi kabisa.
Sasa ili hii time wasting isingetokea, unasikia?
Angempa yellow kule kwenye kona kule.
kule mwanzo kwenye kona. Na angalia alichokifanya baada ya kutolewa.
Amefika nje, cheki watu wa first aid wenyewe wamebaki wanacheka tu. Huyu jamaa huyu ana shida.
Naomba umwangalie Dr. Ngazija. Sipati hiyo nani. Okay, hapo ameshaonyesha kadi ya manjano. Sawa? Unaona? Anamwambia amka. Huyo kanyanyuka, huyo ameondoka. Kwa this was a literally time wasting technique. Hii Morrison naomba aelewe kitu moja. Waamuzi wanaitizama kipenga cha mwisho. Wanamsoma Morrison na tabia yake. Morrison, unakumbuka katika kipenga cha wiki iliyopita, mimi nilidhani mechi hii angeichezesha
Arajiga.
Ahmed Arajiga kwa sababu alikuwa ni mwamuzi bora wa msimu uliopita.
Kwa angefungua ligi.
Na nilikuwa nikiona hivyo kwamba mwamuzi bora wa ligi msimu uliopita ndiye aliyekuwa akichezesha Ngao ya Jamii. Sasa sijui kwa nini hapa ilikuwa ile, sasa sielewi. Lakini it was the right decision. Yeyote waliochukua hiyo decision, bila shaka kuna kitu walikiona. Sasa nilikuwa nategemea kabisa kumwona Morrison akifanya jambo ambalo linapeleka kuondoa utata kwa waamuzi. Hapa anajijengea watu wana mkariri, ala, kumbe huyu ndio mchezo wake, huyu ndio mchezo wake, huyu ndio mchezo wake. At the end of the day atakuja kufanyiwa ya ukweli kama hii hapa.
Ikamkuta kweli akutana na Beno ile.
Unasikia? Hii hapa alipokuja kufanyiwa ya kweli, mwamuzi alisema huyu msanii huyu anajifanyisha, au sivyo?
Kawaida yake.
Tumeshaondoka kule kwenye time wasting, tunakuja kwenye incident hii hapa. Sasa hapa kuna matukio mawili.
Aliangushwa akasubiria filimbi, alivyoona kimya akaendelea.
Hapa kuna matukio mawili. Unaona? Angalia hii incident. Angalia hii incident. Sawa? Incident hii hapa ameenda tena akakaa chini. Hii no doubt. Sina shaka kwamba ni penalty. Because Kakolanya hakuna namna aliucheza mpira.
Aliucheza mpira, yes.
Kwa uhakika alicheza miguu ya Morrison.
Ya Morrison.
Hii hapa, angalia vizuri hapo. Ameenda ana dive.
Morrison aliuwai yule, akaugusa kwa sababu alishajua huyu anakuja kwenye mwili.
Yes. Akaubadilisha.
Akaubadilisha uelekeo.
Yeah. Hii sahihi ilitakiwa kuwa penalty. But Herisasi hakuchukua action because alishaona kwamba huyu mtu ana tabia ya kufanya vitu kama hivi. Unaona? So inamkosti yeye, watu wameshaona tabia yake kwamba bana huyu anajifanyisha.
Ikamgharimu sasa yeye.
Anasababisha sasa yeye anaumizwa, club inakosa matokeo, au sivyo?
Timu inakosa matokeo, yes.
Kwa sababu kama ingekuwa moja moja, kama ingekuwa moja moja, hii ndio hii penalty ndio ingekuwa decision nani ina yes.
Ingekuwa inainyanyua timu kwa sababu dakika 90 ilikuwa
Umeona? Kwa hiyo apunguze hivi vitu. Mwisho wa siku itamgharimu yeye pamoja na timu yake.
timu yake. Sawa.
Lakini ndio hivyo tena kwa ndugu yetu ada,
Kuna moja tujapiga bado eh?
naimalizia hii hapa.
Tumalizie hiyo kwanza.
Hii sasa tunaondoka kwenye Ngao ya Jamii.
Jamii, tumemaliza kule.
Sasa tunakuja kwenye NBCPL, ligi iliyoanza kwa kishindo cha magoli 20 raundi ya kwanza tu.
Msimu uliopita raundi ya kwanza magoli 10.
10, magoli 10. Ilikuwa magoli 10.
Msimu huu magoli 20.
Yes. Sasa hiyo utaelewa mwenyewe.
Kuna vitu vinafanana fanana kidogo kwa Yanga, sijui kama ulistadi.
Kwa mfano?
Ngao ya Jamii walishinda 1-0. Mechi ya kwanza wanaenda kucheza na Kagera Sugar wakashinda 1-0. Msimu huu wameshinda 2-1. Mechi ya kwanza ya ligi wakashinda 2-1.
Aha, yes. 2-1.
Bana sasa
Okay. Naomba nimalizie hii hapa.
Malizia sawa.
Hii inabidi nimalizie.
Malizia hii afu tuende break, yes.
Hii lazima nimalizie kwa sababu hatutaipata kule baada ya mapumziko. Hii hatutaipata.
Sawa. Sawa, tuimalizie hapo. Hey.
Referee Akamba. Referee mmoja mzuri ambaye anakuja vizuri. Kuna kitu nampenda ni mshauri. Anaitwa nani huyu?
Mfuko, Abdalla Mfuko au mwamuzi.
Hapana. Captain.
Abdalla Mfuko beki wa kati.
Jezi namba 5. Ni Abdalla Mfuko huyo kumbe.
Abdalla Mfuko.
Ah, okay, yeah. Nilitaka nimfananishe na yule alitokaga Mbeya City, yupo hapa sasa hivi. Jina lake imetoka kidogo. Okay. In a split of 1 minute. Dakika 79 hii. Sawa. Mpira ukianza tena, hapa kuna hii foul.
Ndio.
Sawa. Very clear foul.
Ndio.
Sioni, kuna mtu aliniambia kwa nini sio kadi nyekundu? Nikamwambia kadi nyekundu lazima kuwepo na excessive force.
Force.
Yeye ametanguliza mguu, amehatarisha usalama wa mwenzake, lakini hajatumia nguvu za ziada. Ameblock mpira. Intention ilikuwa ni kuzuia Dube ule mpira aliyokuwa anapiga au block ule mpira, lakini hakufanyikiwa kublock mpira, ana
Kwa ilikuwa ni yellow card.
ilistahili kuwa yellow card. Sasa dakika ya 83 Abdalla Mfuko, yes, hii incident mi inanipa maswali kidogo.
Dakika 3 baadaye.
Maswali inayonipa kwamba sina shaka na foul, lakini position ambayo foul hiyo imetokea na wakati anacheza foul ye alikuwa ni mtu wangapi?
Ilikuwa mtu wa mwisho.
Ye ndio alikuwa mtu wa mwisho,
Kabla ya hapo ni baada ya mbele yake ni goalkeeper tu.
sawa. Why not red card? Amecheza foul, amemzuia Chilunda kwenda kucheza mpira.
Kwenda kufunga.
Why not red card? Itizame. Sawa. Foul kule hakutoa kadi. Kwa Dube hakutoa kadi. Na hapa kwa nini hakutoa kadi?
Maana unajua na yeye ilibidi ageuke kwanza kumwangalia mwamuzi vipi.
Obviously. Sasa takwambia hapa kwa nini hakutoa kadi.
Alivyo
Red card inatolewa pale unapocheza foul ambayo umecheza kwa makusudi. Sawa? Lakini hapa ukiangalia yeye amefanya makosa ya kuupoteza mpira.
Mpira kwa anataka ku clear.
Intention yake ilikuwa ni aubetue ule mpira, lakini Chilunda amefanyikiwa kuwahi ule mpira.
Au Shabani asiupate.
Kwa intention ya Mfuko hapa ilikuwa ni kucheza mpira.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo tunamuondoa katika red card.
Red card.
Inaondoka kwenye red card kwa sababu intention of the defender was to play the ball, lakini hakufanyikiwa kucheza ule mpira, ameishia kumchezea foul Chilunda. Sasa kwa sababu he was the second last defender, ana deny opponent DOGSO, denying opponent goal scoring opportunity kwa kucheza foul, au sivyo? Tunamwonyesha kadi ya manjano ambayo pia hapa haiko.
Ingekuwa ni second sasa.
Ile ya kule ingekuwa first, hii ingekuwa second. Unaona? Lakini sijaona incident ya red card moja kwa moja. Hizi zote mbili zilistahili kuwa yellow card.
Sawa. Tutarudi. Na mtazamaji bila
Puliza kipenga cha half time basi.
Nitamuuliza ndo nawaambia watazamaji.
Waambie basi.
Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tena hapa bado tuna vitu vingi sana. Sogea huku bwana, sogea, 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 sogea huku. Sogea huku watu wakuone bwana. Mimi na Osman Kazi tunakwenda mapumziko.
Hiyo ya kwanza.
Na tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi, tukiwa tunaingia kwenye sehemu ya pili sasa ya kipenga cha mwisho. Pascal Kabombe, bado niko na wewe, tukiendelea kuchukua matukio moja baada ya jingine, na sasa tumeingia kwenye Premier League, NBC Premier League. Tumeanza kidogo mechi ya Azam, umeona kidogo mechi ya Azam hapo ikionyeshwa incidents mbili hapo.
Walikuwa wakicheza jana, lakini sasa tunakwenda kwenye michezo mingine ambayo tumeona nako kuna mawili matatu ya kuzungumza na mwenzangu Osman Kazi. Karibu sana bana. Ushafika Arusha?
Tupo Arusha nyumbani.
Maana nimegeuka tu najiona niko Arusha tayari.
Tupo Arusha shamba ya Dodoma.
Nimekaa sana pale kubadilisha magoli pale.
Wapi?
Ile scoreboard Nimekaa sana pale.
Hapa.
Mmoja wa watu ambaye hata nsahau ni John Mwansasu.
Bwana.
John Mwansasu alikuwa anacheza AFC na Tukuyu.
Aha.
Tukuyu Stars, Ndovu na Tukuyu Stars. Tulikuwa bado ni Ndovu au tulikuwa tumeshabadilisha jina, sikumbuki vizuri.
Ilikuwa Ndovu. Wakati ulikuwa bado Ndovu.
Yeye yuko Tukuyu.
Aha.
Tunaongoza 1-0. Ni declare to interest mimi FC, wala sioni aibu kusema mahali popote.
Aha. Haina shaka. Haina shaka, yeah, of course.
Hata wakicheza ligi kuu wala sina hofu na hilo.
Kaka, hata waamuzi hatutakiwi kuwa na timu, lakini sina substitute kwa AFC Arusha.
Sasa tunaongoza mpaka dakika kama 87 hivi. 1-0. Upande huu tayari nishaweka goli moja. Wanapata kona, napiga upande ule kwenye kile kibendera kile kule.
Ehe. Huku huku.
Kusini mashariki kule.
Ehe.
Tunasema upande wa CCM mkoa kule. Ikapigwa ile kona bana. Mwansasu unaona hapo alipo mwamuzi hapo.
Ndio.
Alipo nani mwamuzi wa mechi?
Simfahamu jina vizuri.
Kijana wa Arusha huyu kama namuona vizuri.
Huyu. Okay.
Basi hapo akasogea hapo kabla ya 18, afu akapiga kichwa kile cha mkizi. Kama akapiga na mguu
1-1.
1-1. Sikubadilisha ile. Mpaka mechi imeisha sikubadilisha ile scoreboard. Sasa wale tukua wananiambia wewe vipi? Nikamwambia hamna.
Sisi tunajua ni 1-0.
Kwa imeisha 1-0. Kwa nilipoona hivi kidogo nikakumbuka vitu vyangu.
Haya bana. Bana, ligi imeanza na penalty. Zimetolewa penalty
Na mbili zimekoswa.
4. 2 zimefungwa, 2 zikakoswa. Haya. Na moja kati ya iliyokoswa ni ya Fiston Mayele. Alipokosa nikawaza jezi. Nikamwambia, mambo gani tena
Alikuwa mtu wa pili kukosa. Mtu wa kwanza kukosa ni Ibrahim Ali Mkoko wa Namungo.
wa Dodoma Jiji.
Namungo na Mtibwa. Namungo na Mtibwa Taifa.
Ah, yes, mechi ya ufunguzi exactly. Ndio, sawa sawa, sawa sawa. Okay. Tukio hii hapa ya penalty.
Ile tukio bana nilisema nitakuuliza jambo.
Haina shaka kwangu kwamba ni penalty kwa sababu unamwona defender wetu wa KMC hapa
Kuna jambo nilisema nitakuuliza kwenye hii scenario kabla hujaelezea wewe.
yeah.
Katika moja ya kipindi ambacho tumefanya mimi na wewe, katika matukio ya penalty tulikuwa tunazungumzia pia distance kati ya mahali mpira ulipotoka mpaka kwa mtu aliyeshika.
Toka, yeah. Yes.
Ina apply hapa maana naona kama karibu.
Yes. Ina apply. Ina apply na ina apply vizuri tu. Distance tunasema tunaangalia eneo ule mpira ulipotoka, sawa, natural position ya mikono yako. Yeye anaupeleka kabisa, anatanua, ameutoa ule mkono.
Kulikuwa na movement ya kuongeza mwili. Okay.
Kwa hiyo kama asinge utoa ule mkono, obviously asingekuwa hii hapa, angalia hapa. Unaona anaunyanyua huo mkono, anaupeleka kwenye mpira. Kwa hiyo alikusudia kupeleka,
Ame yule.
yes, ameupeleka kwenye mpira na ikasababisha penalty ipatikane ambayo ilifungwa vizuri kabisa.
Ibrahim Ame. Asinge unyanyua lakini mpira ukagonga mkono isingekuwa penalty.
Hiyo natural position.
Kwa sababu ni karibu sana pale.
Kwanza mikono ingekuwa kwenye natural position, lakini pale alichokifanya amenyanyua mkono.
Ameongoza ukubwa wa mwili.
Yes, ameongeza size ya mwili. Sawa. Haya, tunakuja Dodoma Jiji, walikataliwa goli.
Dodoma Jiji na Mbeya City.
Walikata dhidi ya Mbeya City 3-1.
Sasa Dodoma alizidiwa hapo. Pamoja na hiyo
Alafu wanatumia uwanja wa Singida eh?
uwanja wao kidogo una bani. Jamhuri unaendelea kurekebishwa.
Okay. Haya. Sawa.
Kwa Kihimbwa, unajua Kihimbwa iko Dodoma eh?
Yeah.
Ndefu kule kumtafuta Karia, akaiweka kwenye chest ya kifua huo kwenye nyavu.
Yes. Lazima washangae imekuwaje offside, lakini labda mwamuzi alichelewa
Puliza filimbi.
kupuliza filimbi, lakini assistant referee
Aliiona ile ya Karia.
yeah.
Kama ni Karia yes, lakini kama alikuja kupuliza kwa huyu 17 huku kamchelewesha.
Unaona hapa, unasikia hapa kuna kitu nataka niwafahamishe. Angalia hapa kwa nafasi hii, mfungaji wa goli hakuwa kwenye offside position, lakini pia mpira bado haujatoka kwa aliyetoa pasi.
Hakuwa kwenye aliyetoa pasi.
Sasa wakati mpira unatua kwa
Kuwa kwenye offside
aliyekuwa kwenye no, huyu alikuwa kwenye onside position kwa sababu ametoa.
mfungaji yes.
Ngoja.
Kwa sababu hapo Sefu iko kwenye offside.
Okay, hapa alikuwa kwenye offside position, unasikia, lakini alikuwa ametoka nyuma.
Na ndo mtoa assist.
Wakati mpira unakuja, yeye alitoka nyuma, kwa hiyo hakuwa kwenye offside position. Baada ya kucheza huo mpira, unaona, baada ya kucheza huo mpira, hapo ndipo tunakuja kumhukumu mfungaji kwamba alishaingia kwenye offside position.
Mfungaji.
Hapo yeye yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko vyote viwili, mpinzani wa pili na mpira, yeye yuko kwa mbele.
Na mpira iko mbele.
Kwa hiyo ndio maana alihukumiwa offside hata kabla mpira hauja.
Haujaingia kwenye nyavu.
Mwangalie assistant referee kule, bendera tayari ilikuwa juu.
Mpira tayari, bendera tayari ipo juu. Safi sana.
Unaona mwamuzi
Anafaa kuwa line 1, anatakiwa kuja kuwa msaidizi namba 1.
apandishwe, sio sawa sawa.
Apandishe kidogo.
Haya, tunaenda tukio la tatu. Lusajo, goli la Lusajo ambaye niliona kwenye posti yako ukisema goli hilo limefungwa na Lusajo.
Ile. Kuna mtu kidogo hata kwenye group la kazini tulikuwa tuna challenge katika kunoana na uelewa kidogo.
Yes, na nikwambie tu NBC PL Updates ndio iliyonishawishi kuileta hii goli huko, yeah, ili tuiweke sawa.
Okay. Ni Lusajo ni Kabunda.
Huyu hapa sawa. Unajua kipenga ni mara chache sana tunashindwa. Nani anakwambia ili ufunge goli kutoka mita 40 ni lazima upige shuti kali?
Ili iweje? Ya nini?
Timing tu, kumchinja kobe inahitaji timing, au sivyo?
Timing tu. Sio maguvu.
Haya, angalia hapa, referee Mdoe. Okay, naomba ni proof kwamba hii goli Kabunda hakuugusa ule mpira, amehusika lakini hajaugusa huo mpira. Angalia hapa, hata kama kungekuwepo na a very slight touch, ungeona mpira kidogo lakini mpira umekuja na, umeona hapo,
Direction. Direction ya mpira. Umeenda vile vile.
vile vile haujabadilika hata kidogo.
Haujabadilisha direction.
Ina maana Kabunda alipoteza timing. Na acha clip hii, angalia clip inayofuata baada hii, ndio itakuthibitishia kwamba hakuugusa ule mpira kabisa. Angalia hii hapa, umeona? Angalia hapo, kwa jinsi ule mguu ulivyo, angeugusa tu lazima ungehama hapo.
Ungeama.
Kabunda mpira hajaugusa. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa ni goli lililofungwa na Laurent Lusajo.
Goli la Lusajo. Lusajo.
Kwa hiyo ndio mfungaji anayeongoza kwa hivi sasa, kafunga magoli mawili.
Magoli mawili. Hata msimu uliopita lakini alianza hivi. Sijui shida inakuwaje nini baadaye.
Mwenyezi Mungu atamjalia safari hii.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Okay, tunakuja
Mayele penalty.
Pasco. Pasco.
When we talk of pushing, how do we push an opponent? Hapa sasa tunaenda kumtizama mmoja kati ya waamuzi mahiri kwenye soka la Tanzania, Ramadhan Kayoko.
Okay.
Sawa.
Dakika 10 tu.
How do we judge pushing?
Kaingia.
How do we judge pushing? Ili hapa amemkotua.
Kukwatuliwa hapana.
Mimi sijamuona akimkotua. Sawa.
Kwa maana kuchezewa faulu kwenye miguu hapana.
Sioni hii hapa. Sioni kama amechezewa faul kwenye miguu. Hamna. Then why penalty?
Hapo pengine ndo maana ilipaa ile.
Eh?
Ndo maana ilipaa.
Hapana, goalkeeper alifanya kazi yake. Jamani, tukidakaga penalty, tupeni basi sifa zetu.
Sawa, goalkeeper wa zamani bana alicheza penalty.
Eh? Hey, amecheza penalty. Kwa nini penalty? Why penalty?
Kwa sababu ile beki kwanza kajikwaa kwenye miguu ya Morocco. Kwa sababu ukirudia utaona macho yake yalikuwa kwenye mpira, ukirudia.
Ala. Okay.
Ukirudia hapo utaona.
Okay.
Yaani wakati anakimbia yeye macho yake yako kwenye mpira. Kwa akajikuta Morocco ameshapunguza spidi. Kwa ndio maana unaona amemparamia. Yaani hiyo si kusukuma, huko ni kuparamia. Yaani kwa sababu ameshapoteza balance ya mguu. Rudisha tu nyuma taratibu utaona.
Nakuletea taratibu. Taratibu. Tunaanzia hapa. Naomba kujua distance kati ya Moloko na huyo defender.
Rudisha nyuma tena kidogo. Hapo.
Hapa.
Ukianza hapo ndipo anapokwenda kujikwaa sasa beki.
Anaenda kujikwaa.
Kujikwaa.
Sawa. Beki kazi yake nini?
Kulinda
Kulinda kwa kufanyaje?
kwa kuzuia mpira au kumzuia mtu asiucheze huo mpira, lakini katika hali ambayo sio foul.
Ukisha mzuia mtu asiucheze mpira tayari ni foul. So unamzuia asiucheze mpira, mzuie kwa wewe kuucheza ule mpira.
Kuucheza huo mpira, yes.
Au sio? Usipoucheza mpira alafu nikakuzuia Pasco wewe usicheze mpira, tayari nimeshavunja sheria.
Ni foul.
Sawa. Sasa hii distance hii nataka nikupe faida ndogo tu.
Sawa.
Hii penalty. Unajua kwa nini penalty? Nani anamiliki mpira?
Mpira ulikuwa ni wa Morocco.
Moloko. Kwa hiyo mwenye haki ya anachotaka kukifanya na ule mpira ni nani?
Morocco.
Moloko. Wewe defender, si unautaka huo mpira? Utauchukuaje huo mpira? Je, utauchukua? Njoo Pasco. Njoo. Njoo tufanye practical kidogo.
Sawa.
Wewe Moloko, mimi defender. Sawa eh?
Sawa.
Wewe uko hapa, mimi nataka nije nichukue mpira hapa mbele.
Uchukue mpira. Ndio.
Au sio? Na uchukuaje mpira? Kwa kufanya hivi?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Sasa hii ndio penalty. Hii kitendo hichi kwamba huyu alichokifanya kaenda kumsukuma kwa kutumia kifua. Sio lazima tutumie mikono kwenye kusukuma.
Yaani mikono.
Kwa sababu gani? Moloko tayari alikuwa na timing yake kwenye ule mpira, lakini kwa sababu alipata bughudha ya defender ambaye sisemi mimi jamani, angalieni ndio tukio lenyewe jinsi ilivyo.
Ikamuondoa kwenye alienda na kifua.
Anatumia kifua kumegemezea Moloko. Yeye alichotakiwa ni kumzunguka Moloko.
Okay.
Angalia hapa, unaona? Anampelekea kifua, anamsukuma kwa kutumia kifua. It was a clear penalty with a beautiful decision.
Na kadi juu.
Mimi situmii beauty beauty, mimi nasema beautiful decision kutoka kwa Ramadhan Kayoko.
Sawa, tuna kama dakika 4 hapo.
Sawa kaka. Kwa hiyo ni penalty ilikuwa imestahili.
Tuna
Tunaenda tena okay. Kuna goli la Yanga lililokataliwa. Sawa. Kuna goli la Yanga lilikataliwa kwenye mechi dhidi ya Polisi. Sawa.
hiyo
Ngoja nisikimbize.
okay.
Sawa eh?
Esidensi ya Makambo.
Sawa? Why Mayele hii goli anakataliwa?
Nadhani ni issue ya Makambo. Sidhani kama kwa sababu hata kadi ilienda kwa Makambo.
Alionyeshwa Makambo na Kayoko anasema clearly pushing. Tumetoka kuangalia. Ametoka kuhukumu pushing ya kifua, ataacha pushing ya mkono?
Kwa kifua hawezi kuacha.
Hawezi kuacha. Ni sahihi kabisa Makambo alichokifanya, hakuwa kwenye nafasi ya kucheza ule mpira. Mbele yake kulikuwa na defender ambaye Makambo anaamua kumsukuma, kisha yeye anacheza huo mpira.
Anatoa assist, yes.
Alisukuma na ndio maana ame. Sasa hapa bana, mimi leo nitasema ukimind na unimind. Sawa?
Inategemea na jambo lenyewe.
Hawa wachezaji wasisababishe kutugombanisha sisi marefari na washabiki wenu.
Na mashabiki.
Msitusababishe sisi marefari tukaonekana wabaya kwa washabiki wenu kwa makosa mnayofanya nyie. Makambo alisukuma, alitakiwa kuhukumiwa. Ramadhan Kayoko kamhukumu ipasavyo. Sawa Sheikh?
Hivi ulipata ile nani au kipindi kijacho? Kuna watu wanasema kwamba mpira uliingia, wengine hawajaingia. Kipindi kijacho uje nayo.
Ipi?
Ya Yanga. Kuna mpira ulipigwa ukagonga juu, ukagonga chini ukatoka, watu wanasema goli lile.
Hapana, ile ili nipate ni lazima ile Obivana ambayo ipo kule irudi Dar es Salaam ili niweze kuchukua.
Fanya hilo jambo.
Sawa. Nitaifanyia kazi inshallah. Yeah. Si unajua Obivan bado yuko kule inasubiri mechi kati ya Coastal Union na Yanga.
Na Yanga, yes.
Haya. Okay. Yanga wali claim penalty kwenye mechi dhidi ya Polisi. Kayoko akasema twende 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 tuondoke.
Twende, yes, nakumbuka.
Hii hapa hiyo tukio.
Kwa kipindi cha pili ndio.
Yes. Hii hapa. Sina shaka kwamba mpira umemgonga Chuku mkononi.
Mkononi.
Sawa? Sina shaka na hilo. But hii hapa. Je, alikuwa ametanua mikono?
Hapana.
Sitoi penalty. Because ni lazima mikono iwe imeongezeka.
Zeka kuliko uhalisia wake.
Sasa hapa ndipo tunapokuja kuangalia distance from the ball to the hand.
Hand.
Sehemu tukio lilipotokea, Chuku alikuwa anaenda nani akafanya kutuliza ule mpira, unapanda, unataka nifanye ninyanyue mkono? Siwezi. Nikileta huku mpira unanifuata. Ndio maana mpira ukigonga ukiwa katika motion yako ya kawaida, there's no penalty. Another good decision kutoka kwa Ramadhan Kayoko. Hivi ndivyo sheria inavyotuambia.
Aliupiga mwingi.
Sisi wasimamizi wa sheria tunaelekezwa na IFAB. Bana, fanyeni hivi. Kwa hiyo tutafanya jinsi IFAB inavyotuelekeza.
Kayoko aliupiga mwingi mpaka hapo.
Sheikh, man of the match Kayoko. Hivi kwani mwamuzi hawezi kuwa man of the match?
Bado na dakika 2. Haiwezekani.
Kwa nini?
Hata ufanyaje. Kwa sababu kama ni hivyo ingebidi mkono achukue man of the match, mechi ya Simba na nani?
Na Yanga na Simba.
Na Yanga.
Eh? Yeah, of course, yeah.
Yanga na Simba.
Lakini si kuna mwamuzi bora wa nani? Hivi Pasco, hebu ngoja niongee na nani, na viongozi wa idara ya michezo. Tuweke segment ya mwamuzi bora kwa mzunguko, au sio?
Kwa mzunguko, kwa mfano hii raundi ya kwanza fulani, mzunguko wa pili fulani.
Wa kwetu sisi, au sio? Kwa muono wetu sisi. Sawa.
Tutakujadili.
Haya. Huyu hii jana.
Simba Geita ya.
Sawa. Nataka ni prove.
Kevin National eh?
Yes, nataka ni prove. Hivi Haruna Shamte anachofoka nini? Ha?
Hapo ilikuwa ngapi ngapi? Ilikuwa 2-2 hapo eh?
Ilikuwa 2-2 ya. Ilikuwa 2-2.
Okay.
Hivi najaribu kuangalia hao wachezaji wanamfokea Arajiga kwa kitu gani? Wameona alichokifanya hapa National. Yaani hao wachezaji hawa wanataka sana watugombanishe sisi na washabiki wao.
Lakini hata singe push mpira ulikuwa unaokoa wao. Sidhani kama alikuwa na sababu ya kusukuma.
Alikuwa na hana, alikuwa amesukuma hajasukuma.
Amemsukuma Okra.
Eh? Sasa ukisukuma tunachukua uamuzi gani?
Babu hilo tuta hilo.
Eh?
Hilo halina mjadala.
Tena anayetoa hiyo tuta ndio mwamuzi bora wa msimu uliopita.
Analiachaje hilo?
Mwamuzi bora wa msimu uliopita Ahmed Arajiga. Unapinga maamuzi yake, una doubt maamuzi yake.
Hapana kaka. Yaani ndio maana safari hii mimi nimesema mimi na deal na wachezaji, si deal na waamuzi.
Ilikuwa ni clear penalty.
Hao wachezaji wanatugombanisha sana na washabiki wao. Sawa Sheikh?
Basi nikushukuru sana. Kabla hujaondoka. Mbona bendera ya Tanzania vipi?
Pasco, leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 18.
Sheikh, hutaki kuhesabiwa wewe. Hii ni wiki ambayo tunahamasisha sensa. Sawa. Ligi kuu ya NBC ambayo inatuletea wawakilishi kwenye medani ya kimataifa ndio imeanza.
Ndio.
Wanaleta wawakilishi wa nchi gani? Tanzania.
Tanzania.
Sawa kaka. Kwa hiyo nawakilisha.
Basi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Tukutane wiki ijayo.
Inshallah.
Usisahau ile ilogonga mwamba ile.
Bila shaka, bila shaka inshallah.
Uje nayo. Asante sana. Na mtazamaji, bila shaka umepata faida. Umeona matukio na faida zake, maamuzi walipofanya vizuri na pale ambapo kwa bahati mbaya ameteleza kutokana na muda mchache sana yeye wa kuamua kama ni ndio au ni hapana. Mambo kama huwa yanatokea, mambo ya kibinadamu wakati mwingine huwa yanatokea. Mimi ni Pascal Kabombe, mpaka wiki ijayo, kwaheri kwa sasa, endelea kutazama Azam TV.